Mpya, kila tunapokutana na jaribu jipya, tumesahau kabisa Bwana alikotutoa. Lakini kila mtu hapa ana neno la ushuhuda kwamba Mungu alinishindia, Mungu alinishindia, Mungu alinishindia. Kwa hiyo na leo hili nilionalo lazima Mungu atanishindia, kwa sababu Mungu si nini? Si kigeugeu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hebu inua mkono wako wewe uliye mtu mzima, sema: Bwana Yesu, unaijua siri yangu, unajua mapito yangu, unajua majaribu yangu, unajua vita yangu ni nzito mno, hata ndugu zangu hawajui, hata baba yangu hajui, hata mama yangu hajui, hata rafiki yangu hajui, lakini wewe Yesu unajua yote, unajua yote. Nimefika mwisho, nimekata tamaa, lakini siku ya leo umenikumbusha jinsi ulivyonivusha, jinsi ulivyonivusha, jinsi ulivyonishindia. Hata siku ya leo nimetiwa imani, nimetiwa imani, nimetiwa imani. Ninaenda kushinda, ninaenda kushinda kwa imani, ninaenda kushinda, ninaenda kushinda. Yule mwanamke akasema, miaka 12 nimeteseka kwa waganga wengi, nimepoteza mali zangu, nimeugua mno, nimekataliwa, nimetengwa, nimedharauliwa, nimetukanwa karibia ya kufa. Lakini leo ndani ya moyo wangu imo shauku, imo imani kwamba nikienda kwa huyu Bwana Yesu nikagusa pindo la vazi yake, naamini nitapona, naamini nitapona. Ee Bwana Yesu, ninachukua imani ya mama yule, ya mama yule, haijalishi nimekaa kwenye shida hii zaidi ya miaka 12. Siku ya leo nipe imani ya kugusa vazi lako Bwana Yesu. Ninaamini uwepo wako uko mahali hapa. Ninapokugusa unaniponya kabisa, ninapokugusa unanifungua kabisa, ninapokugusa unanibariki kabisa, ninapokugusa unanibadilisha kabisa, ninapokugusa unanivusha, ninapokugusa. Oh, haleluya, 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 Bwana Yesu. Kwa hiyo Daudi anatoa historia yake, jinsi majaribu yalivyozingira hatima yake, lakini Mungu alimwezesha katika yote. Mwisho wa siku Daudi anakuwa mfalme. Ni nani katika Biblia umesikia mwenye hatima njema, lakini hatima hiyo ilishindwa kufikiwa? Hayupo hata mmoja. Muulize Hana, atakwambia hatima yake ya kumpata Samueli ilivyokuwa imezingirwa na aibu kubwa na kutukanwa na mke mwenzie na kudharauliwa kabisa, lakini moyoni mwake alitia nia, alitia nia. Kila Shilo alienda na sadaka, alitoa sadaka, aliomba, alimlilia Mungu, akaweka nadhiri, lakini pia siku ya mwisho Mungu aliachilia hatima yake. Hatima ya Hana ilikuwa ni kuzaa nabii, ilikuwa ni kuzaa nabii. Majira yakafika kwamba nabii Samueli azaliwe chini ya jua. Haleluya, haleluya. Umesubiri muda gani? Umeomba kiasi gani? Hatima yako bado ipo. Mungu amesema nawe kwa ndoto na maono. Mungu amesema nawe kwa ishara. Mungu amesema nawe kwa neno lake. Mungu amesema nawe kupitia watumishi kwamba hatima yako ni hii hapa, umeshaiona. Usiangalie mazingira, hayo ni majaribu tu. Bwana anataka uyashinde, na hayo majaribu yafanyike kwako ni nini? Ni mtaji, sio kukatishwa tamaa, sio kuvunjwa moyo, sio kurudi nyuma, ni kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Twende tukasome Injili ya Luka aya 4.